Tuwagusie Yanga nao kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika, timu ambazo wako nazo, wapo na timu TP Mazembe, wapo na timu kutoka Tunisia, na huko ndiko ambako wanakwenda kuanzia. Hatujasikia wakifanya mechi za kirafiki, tulisikia tu dhidi ya Transit Camp ambazo ndo huwa kama sehemu ya majaribio yao, na kocha Nabi amekuwa akifanya hivyo mara kadhaa. Kwako unaionaje Young Africans ambayo inakwenda tena kimataifa kwa upande wa kombe la shirikisho?
Kwa sasa unaweza kusema ndio timu bora nchini, Yanga. Na kucheza michezo ya kirafiki pengine si jambo la lazima, inategemea na vile ambavyo schedule yao wameipanga kwamba watafanya nini kwa wakati gani ili kwa kuweza kuwa na mpango sahihi kwenda kwenye michezo hii ya kimataifa. Wanakundi unaweza kusema tricky kwa kiasi kikubwa sana. TP Mazembe, US Monastir na Real Bamako kama nitakuwa niko sawa. Ni timu ambazo zina uwezo mzuri sana. Timu zoefu zaidi kwenye michuano ya kimataifa, labda kwa Monastir ambao wanaingia katika mchezo wa kwanza dhidi ya Yanga pengine wakiwa na matumaini zaidi kwa sababu wako nyumbani, lakini pia mchezo wao wa kufuzu wametoka kumtoa bingwa mtetezi wa taji hili ambaye ni RS Berkane, na wao kupata hiyo nafasi. Kwa hiyo wana matumaini makubwa ya kuamini kwamba wanaweza kufanya chochote katika mchezo wa kwanza ambao wanacheza nyumbani kwao. Lakini pia hata kwa upande wa Yanga, kwanza faida wana kocha Tunisia, kocha ambaye ana uzoefu pia wa soka la Afrika, kocha ambaye ana kikosi bora, mwenye mbinu nzuri kutoka mchezo mmoja kwenda kwenye mchezo mwingine. Kwa hiyo naamini pia mchezo hautakuwa mrahisi kwa upande wa Monastir. Wasije wakawa underrate Yanga. Yanga ni timu bora sana ambayo ina wachezaji wazuri wenye uzoefu mkubwa. Wachezaji wa Yanga kwa asilimia 90 unaweza kusema wamecheza michuano hii wakiwa na timu nyingine. Kwa hiyo ni kiwango ambacho wanataka kwenda kukionesha wakiwa na jezi za Yanga.
Upana wa kikosi cha Yanga unawapa faida kubwa sana wao kutembea vifua mbele kwamba lolote wanaweza kulifanya wakiwa kwenye uwanja wa mechi.
Yeah, wana wachezaji wengi kutoka kwenye nafasi moja unakuta kuna wachezaji wawili watatu ambao wanaweza kuperform kwa level ile ile. Nafikiri hiyo ndiyo silaha ambayo ipo kwao, kuwa na kundi kubwa la wachezaji ambao kocha ataweza kuwapanga na pengine kuwa na mpango sahihi ambao ukaisaidia timu kupata matokeo.
Kwa Yanga sasa wakiwa katika uwanja wa Tunisia, taarifa zinasema kwamba pengine wakaanza na uwanja ambao ule ule waliochezea dhidi ya Club Africain. Mwalimu Nabi vipi azingatie kwenye mchezo wa kwanza kwenye hatua hii ya makundi?
Nafikiri kikubwa huwazingatie kwa namna gani wanaweza kupata kitu kizuri. Yes. Ni mpango kazi ambao unaweza ukamsaidia yeye pia kuondoka na chochote kule. Inawezekana akaenda kushambulia kwa yeye jinsi anavyoona aina ya wapinzani ambao yuko nao. Inawezekana akadefend na kisha kushambulia kwa kushtukiza, au inawezekana wakaamua tu kuweka low block ambayo itawafanya waweze kuwa wengi zaidi mbele ya lango lao na kuwapa shida wapinzani. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana hiyo room ya kusema kuchagua kitu gani aweze kukifanya akiwa ugenini. Monastir ni timu nzuri. Ligi ya Tunisia inachezwa katika makundi mawili, A na B. Wapo kundi B nafasi ya pili, points sawa na vinara isipokuwa tu wamezidiwa magoli. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba katika ligi yenye ushindani mkubwa wanafanya vizuri. Ni tahadhari ambayo pia Yanga wanatakiwa kuwa nayo.
Kwa hiyo wao kwenda kama huku wanaongoza na wamekuwa vizuri kwenye ligi ya Tanzania na kukutana na Monastir, kunaweza kuwa kuna mchezo mgumu sana wa tahadhari kubwa kwa upande wa timu zote mbili.
Yes, Yanga wanaweza kuwapa mechi nzuri sana Monastir. Lakini pia hata Monastir pia anaweza kuwapa mechi nzuri Yanga, na huenda ni wakati ambao wanajaribu kuwasoma wapinzani wao wana wachezaji wa aina gani ili wawe na mpango sahihi wa kwenda kupambana kupata kitu chochote kizuri. Kwa hiyo nafikiri ni mchezo mzuri, mchezo ambao Tutakwenda kushuhudia kwenye kombe la shirikisho la Afrika.
Katika hatua zote ambazo Yanga wamepita kimataifa, hii wanahitaji kufika katika hatua nzuri zaidi. Uwepo wa kikosi, kocha mzoefu unaweza ukawabeba Young Africans kama timu ambayo inatamani kufanya vizuri kwenye upande wa kombe la shirikisho.
Unaweza ukawa na kocha mzoefu, kikosi cha wazoefu, lakini mkashindwa kufika kwenye malengo yenu. Kikubwa ni mentality za wachezaji, viongozi, mashabiki, kuanza kujijenga upya katika njia ya mafanikio. Kuna ile dhana kwamba Yanga haifanyi vizuri michuano ya kimataifa nyumbani, imezoeleka wanafanya vizuri ugenini. Kwa ni kitu ambacho wanatakiwa kukifanyia kazi zaidi. Hakuna sehemu salama zaidi kwako kama uwanja wa nyumbani. Ukihakikisha unapata points uwanja wa nyumbani, maana yake ni kwamba hata uwanja wa ugenini unaweza ukaenda ukaperform kwa kiasi kikubwa sana, ukalazimisha kupata matokeo ambayo unayahitaji. Kwa hiyo nafikiri kitu cha kwanza ni mentality, kisaikolojia, unatakiwa kujiandaa vizuri sana wanapokuwa nyumbani, lakini pia kwa namna gani wanaweza kwenda kufanya ugenini.
Kwa sasa Yanga iko bora eneo gani hasa? Tunafahamu kwenye safu ya ushambuliaji Fiston Mayele pale anasimama, lakini wapo na wachezaji wengi.
Kwenye maeneo yote nafikiri ni timu ambayo imekamilika. Huwezi kusema ushambuliaji pekee, huwezi kusema kiungo pekee. Ni timu ambayo unazungumza timu, Mayele anafunga kwa sababu ya wengine pia wanafanya kazi. Kazi yao inafanikiwa, maana yake kwamba wanatoka nyuma vizuri, wanafika kati vizuri na wanakwenda kumaliza kile ambacho wamekianzisha. Kwa hiyo kwenye maeneo yote matatu wako vizuri. Safu ya ulinzi ambayo ina uzoefu, ina viongozi. Kwenye kiungo kuna wazoefu, kuna viongozi. Eneo la kushambulia kuna watu wazoefu na viongozi. Kwa hiyo ni timu ambayo imekamilika.
Kuadapti kwa haraka kwa Mudathir Yahya Abbas kwenye safu ya kiungo ya Young Africans pengine inaweza ikawasahaulisha hata kocha Nabi pia akasahau kuhusiana na nafasi ya Faisal ambayo alikuwa akiicheza pale.
Ni wachezaji wawili tofauti. Mudathir anamudu sana kucheza kwenye eneo la kulinda back four yake na anaiunganisha timu vizuri pia kwa pasi zake, kwa sababu ana uwezo huo mzuri wa kupiga pasi kutoka chini, pasi ndefu, fupi. Lakini mchezaji ambaye ana nasema mobility uwanjani, ana move fast sana kutoka eneo moja kwenda kwenye eneo jingine. Kitu pekee ambacho anakikosa pengine ni mwendelezo wa creativity, yani ubunifu kutoka eneo la katikati kupeleka mbele, lakini kwenye swala la kukeep possession ya timu ni kitu ambacho anakimudu kwa kiasi kikubwa sana. Jambo ambalo Faisal alikuwa analifanya kwa umaridadi zaidi, kuipa timu uhai kwenye eneo la juu.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, tulikuwa na Ayubu Hinjo tukizungumzia kuhusiana na Young Africans kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ataanzia nchini Tunisia dhidi ya Monastir. Kipi ambacho pengine wachambuzi walikuwa wamekiona? Tumeanza na Ayubu Hinjo, wengine wengi watafuata, kila mmoja kwa tathmini yake, kila mmoja kwa muda na wakati wake. Atueleze tu vipi ambavyo Young Africans itafanikiwa kunako hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Nyuma ya kamera ni Jackie Kivoice akiwa amesimama imara kabisa, Zaina Mohamed mbele ya kamera.